Tatizo hili linawasumbua wanawake wengi sana. Maambukizi katika via vya uzazi PID ni changamoto sugu kwa wanawake walio wengi, na inakuwa ina sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ni matumizi ya antibiotiki kwa kipindi kirefu. Sababu ya pili ni matumizi ya uzazi wa mpango. Kesi nyingi inayosababisha maambukizi katika via vya uzazi, utumiaji wa uzazi wa mpango. Lakini changamoto nyingine ambayo inasababisha ni maambukizi ya UTI sugu au fungus sugu sehemu zako za uke, yanasababisha wale bakteria kupanda katika via vyako vya uzazi na kwenda kuathiri kizazi kwa ujumla. Utoaji wa mimba unasababisha maambukizi katika via vyako vya uzazi. Anapotoka kujifungua pia kizazi chake kinakuwa kiko wazi, kwa kupata maambukizi inakuwa ni rahisi sana. Sababu nyingine ni kwa wewe ambaye huwezi kutulia na mwanaume mmoja. Leo uko na John, kesho uko na Juma, kesho kutwa uko na Abeli. Changamoto za maambukizi katika via vya uzazi haziwezi kuachana na wewe. Kesi nyingine ambayo inaweza kusababisha maambukizi haya ni kutia vidole sehemu zako za uke. Unapotia vidole sehemu zako za uke, unaenda kuondoa bakteria wazuri na kusababisha maambukizi ya bakteria wabaya kupanda na kwenda kushambulia kizazi chako. Kama una changamoto yote ambayo inakukabili inayohusiana na maambukizi katika via vya uzazi, wasiliana nami, nitakusaidia kwa matibabu sahihi. Afya yako wewe ni uwekezaji wako.